DW Habari za Afrika.
Dakar. Polisi nchini Senegal wamefyatua mabomu ya kutoa machozi dhidi ya maandamano ya wapinzani waliokusanyika nje ya bunge kupinga hatua ya kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais. Bunge la nchi hiyo linatarajiwa leo Jumatatu kujadili pendekezo juu ya uchaguzi huo kuitishwa tarehe 25 ya mwezi Agosti, pamoja na kumwacha Rais Macky Sall kuendelea kukaa madarakani hadi mrithi wake atakapopatikana. Kimsingi uchaguzi wa rais ulikuwa umepangiwa kufanyika Februari 25. Umoja wa Afrika umeitaka Senegal iitishe uchaguzi huo wa rais haraka iwezekanavyo. Tamko la Umoja wa Afrika limetolewa siku chache baada ya rais wa Senegal Macky Sall kutangaza kuchelewesha kwa muda usiojulikana uchaguzi huo. Jana usiku, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alisema Senegal inapaswa kuitisha uchaguzi haraka iwezekanavyo utakaofanyika kwa njia ya uwazi na amani. Senegal haijawahi kuchelewesha uchaguzi wa rais, na hatua ya Rais Macky Sall aliyoitangaza Jumamosi imeitumbukiza nchi hiyo katika hali ya wasiwasi, huku baadhi ya wapinzani na mashirika ya kiraia wakiiita hatua hiyo ni mapinduzi ya katiba. Windhoek. Namibia iko kwenye maombolezo kufuatia kifo cha rais wake Hage Geingob aliyefariki jana Jumapili akiwa na umri wa miaka 82. Viongozi mbalimbali wa bara la Afrika wametuma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha kiongozi huyo ambaye alitazamwa kama shujaa wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi na mkongwe wa mapambano ya ukombozi wa nchi yake Namibia. Hivi karibuni Rais Geingob aliunga mkono Afrika Kusini katika kesi yake iliyoifungua dhidi ya Israel katika mahakama ya kimataifa ya haki mjini The Hague. Kiongozi huyo aliilaani Ujerumani kwa historia yake ya ukoloni nchini Namibia na kwa hatua yake ya kuipinga kesi hiyo dhidi ya Israel. Mwezi uliopita Geingob alitangaza kuugua saratani. Makamu wa rais wa zamani Nangolo Mbumba jana aliapishwa kuiongoza Namibia. Berlin. Waziri wa maendeleo wa Ujerumani Svenja Schulze anajiandaa leo Jumatatu kukutana kwa mazungumzo na rais wa tume ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS Omar Toure mjini Abuja nchini Nigeria. Hayo yameelezwa na wizara yake jana Jumapili kuhusu ziara yake hiyo katika kanda hiyo ya Afrika Magharibi. Ziara ya Schulze kwenye kanda hiyo imekuja kiasi wiki moja baada ya kujiondoa kwa Burkina Faso, Mali na Niger katika jumuiya ya ECOWAS wanayodai inaendeshwa kwa ushawishi wa nchi za Magharibi na kutishia uhuru wa nchi wanachama wake. Ziara yake inalenga kuongeza ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi wanachama wa jumuiya ya ECOWAS, kuimarisha kiwango cha hali ya maisha katika eneo hilo. Goma. Hofu imeripotiwa kuongezeka katika baadhi ya maeneo kwenye wilaya ya Masisi huko Kivu Kaskazini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya waasi wa kundi la M23 kutangaza kudhibiti mji mdogo wa Shasha. Mji huo ni muhimu kwa sababu ndio unaounganisha miji mikubwa ya Goma na Bukavu. Hadi jana jioni, mapigano yaliendelea kupamba moto kati ya majeshi ya serikali na waasi kwenye eneo lililopo karibu kilomita 35 na mji wa Goma. Wakati huo huo, mji wa Minova ulioko kusini mwa eneo hilo unawapokea mamia ya wakimbizi wa ndani wanaokimbia kutokana na hatua ya kusonga mbele kwa waasi wa M23. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kwamba hadi sasa wakimbizi hao wamekosa malazi na chakula. Na hatimaye michezo, Abidjan. Michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON inaingia wiki hii katika hatua ya nusu fainali. Nigeria ilikuwa timu ya kwanza kutinga nusu fainali baada ya kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Angola, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikinyakua ushindi kwa kuikung'uta Guinea mabao 3-1. Wenyeji Ivory Coast pia wamejikatia tiketi ya kucheza nusu fainali baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 katika dakika za mwisho za muda wa ziada dhidi ya Mali. Ivory Coast sasa itachuana na Congo katika mchezo wa nusu fainali. Afrika Kusini, Bafana Bafana iliyoitoa Cape Verde kupitia mikwaju ya penalti baada ya kutoka sare ya bila kufungana, sasa watakutana na mabingwa mara tatu wa AFCON Super Eagles Nigeria mjini Bouake. Mechi hizo za nusu fainali zitachezwa Jumatano Februari 7. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.